Tumekuja na kitu tofauti sasa hivi. Tuna mfuko wetu wa kuchangia watoto tarehe 27. Uliwaza lini hili?
Niseme kama mimi ni mama na huu ni mwezi wa wanawake duniani.
Yeah.
Na sisi kama mama, ukiangalia duniani kote, mama tunafanya mambo mengi kwa wakati mmoja na tuna huruma sana, kwa sababu sisi ndio viongozi wa familia.
Yes.
Naweza nikasema baba anaweza kuwa kichwa, lakini sisi tunakuwa shingo.
Yeah.
Unajua shingo bila kichwa haigeuki, eh?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nikaona kwamba sio vibaya, nikazungumza na wanawake wenzangu na wateja zangu kwamba jamani, ni kuna kitu ambacho kimenigusa kwamba sisi tunavaa ndio nguo za J`adore ambazo najivunia.
Yes.
Hii ni brand ya J`adore ambayo inatengenezwa Tanzania, lakini kuna watoto wetu wako pale kwenye vijiji tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti Tanzania, hawana uniform ya kuvaa wakaenda shuleni wakajiona kwamba nadhifu.
Ndio.
Kitu ambacho hiki kitu kimenigusa kwa sababu mimi mwenyewe nimeshakuwa kwenye hiyo situation, nimeshaenda shule, sketi yangu imepasuka, sina viatu, vifungu vyote vimetoka, shati ni hilo moja nafua, nasubiria likauke, halijakauka vizuri, asubuhi nimeshavaa, naenda nalo shule.
Nishavaa.
Alafu nikaona kwamba niliathirika kwa kiasi gani, kiasi kikubwa sana kwamba nilikosa confidence na nikashindwa kujifunza vizuri darasani. Kwa hiyo sikufanya vizuri kuanzia primary na kuendelea, kwa sababu tu kwamba nilikuwa silingani na watoto wengine, labda walikuwa wanatokea familia bora zaidi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikafikiria kwamba kama mimi niliathirika kiasi hicho, mtoto ambaye sasa hivi yupo, ambapo sasa hivi Tanzania dunia imekuwa ya utandawazi umekuwa sana, mtoto atajisikiaje?
Utandawazi umekuwa sana.
Anaona mtoto mwingine anaenda labda international school au anaenda shule, ana begi zuri, ana viatu vizuri, uniform yake nzuri, ana uniform mbili, tatu, nne, lakini kuna mtoto ambaye ana struggle na uniform moja tu, moja tu ambayo inamshinda kwenda shule. Serikali na mama na Mheshimiwa Mama Samia ameshatupa kitu kizuri kwamba amepitisha elimu bure, lakini sasa huyo uliyempa elimu bure labda anaweza kawa hana uniform.
Yes.
Na sisi ni kina mama, tukiweza kuweka furaha kwenye uso wa kijana mmoja tu, tutafika mbali sana, na tutaifanya Tanzania iwe sehemu nzuri sana, iwe paradise nasema, kwa sababu kijana mmoja, mama mmoja akiweza kununulia kijana mmoja uniform, nafikiri tatizo la vijana wote ambao wana uhitaji wa uniform utakuwa umekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo nimezungumza na makampuni tofauti, nimezungumza na kina mama wenzangu na kila mtu, kila Mtanzania anayeguswa, nikianza na mimi mwenyewe, tunachangia mfuko huu au itakuwa ni kampeni yetu endelevu kuhakikisha kila mtoto anayetakiwa kwenda shule na hana uwezo au ana uhitaji wa uniform anapata kutoka kwetu.
Ndio.
Tumeanza na tunasema kazi iendelee.
Oh yeah. Ufafanuzi mzuri sana. Kama ulikuwa na maswali mengi na maana tayari ushajibia swali lako. Of course, tamasha ni tarehe 27. Swali jingine ambalo nilikutana kwa Wananzengo anakuambia J`adore anafanya kitu kikubwa sana, lakini why tamasha inakuwa halina kiingilio, ni only invited? Kuna watu ambao wananyima fursa hapo.
Hapana, sio kama kuna watu wananyimwa fursa, hapana. Labda likikua huko mbele tutakuwa tunaweka kiingilio, lakini kwa sasa hivi unajua ukitaka kumwelimisha mtu usianze kutanguliza kumwambia nilipe afu nitakuelimisha. Plus size Mama J`adore ndo kwanza ameintroduce Tanzania.
Yes.
Alafu watu wamezoea kwenda kwenye zile fashion show za wasichana wembamba, international models na nini. Alafu sambamba na hilo ni kwamba hii ni product yangu, ni product ya J`adore ambayo tumebuni na kutengeneza hapa nyumbani, kwa sababu tunataka tuonyeshe Watanzania uwezo wetu wa kufanya hili jambo au wa kushona hizi nguo na wazione na wazinunue. Huwezi kumuita mtu njoo lipa hela ni kuonyeshe product yangu, inakuwa hai make sense.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo tunapambana tu kuweka hii product sokoni na kuwaalika wale wateja wetu na wadau ili waje waone ni kitu gani ambacho tunafanya, ni nini tukisema kuhusu plus size, ni nini tukisema kuhusu thick madams. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kutangaza au ya kuonyesha au kuwa na wanasema kuwa proud of ni kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo huwezi kumuita mtu njoo nikutangazia biashara yangu afu unamuitisha pesa.
Oh.
Yeah, nafikiri ni kitu ambacho Hakiwezekani kwa uelewa wangu
Okay. Kwa uelewa wake anakuambia ni kitu ambacho hakiwezekani. Of course, tunaweza kushare story na Madam J'adore au vibana. So kupitia Instagram pale anatumia J'adore Adore.
Couture.
Okay, sawa. Unaweza ukaingia hapo ukaenda kucheki zaidi na maandalizi yakoje lakini.
Na tunamshukuru Mungu, maandalizi yanaenda vizuri, kila kitu kiko mahali pake, tutakuwa na entertainment za kutosha.
Oh, yeah. Okay.
Tuna nguo pisi 50 ambazo naenda kuzionyesha, ambazo ni collection mpya kabisa, na usisahau hizo nguo ni size 14 mpaka 22.
Yeah. Bana we.
Sio size 6 wala 10 wala ni size 14 UK mpaka size 24.
Okay. Okay.
Kwa hiyo uwe wa size yoyote, wa shape yoyote, utapata kuona ni jinsi gani uvae, ni jinsi gani utokelezee, ni wapi ununue nguo zako, ni wapi uende kushona nguo yako.
Oh yeah.
Ukiwa una tamasha, una shughuli, una ofisi, wewe ni diplomatic, wewe ni nani.
Okay.
Kwa hiyo unapata fursa ya kuona new collection ya J'adore Couture.
Oh yeah.
Yeah.
Hivi huku ndo hamna zile mnasemaga lazima uje na nguo nyeusi tu au nyekundu tu. Huku ni nguo yoyote ambayo unapendeza.
Unamaanisha dress code, si ndio?
Yeah.
Hapana, kwenye tamasha la J'adore dress code yetu just dress to kill.
Oh yeah.
Yaani wewe vaa mpaka uue. Wanasema vunja kabati.
Okay.
Yeah.
Sio kupangiana pangiana.
Sio kupangiana pangiana, hakuna sare huku. Huku ni kuvaa tu, yaani wewe vunja red carpet pale watu wakuone.
Oh yeah.
Just do whatever. Yaani unatakiwa uwe tu free, ufanye tu unachotaka.
Tangia uanze kufanya hili umegundua kwamba kuna wasichana ambao wana miili mikubwa lakini wana vipaji vikubwa sana kwenye swala la mitindo?
Sana.
Eh.
Sana. Yaani unakuta msichana ana confidence kubwa, ana uwezo mkubwa wa kufanya catwalk, ana uwezo mkubwa wa kutumia runway, lakini alikuwa amekosa fursa. Yuko tu nyumbani, hawezi kufanya chochote kwa sababu tu ana mwili mkubwa, kwa sababu tu ni size kubwa.
Okay.
Akienda kwenye model search yoyote anaambiwa no, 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 you're too fat, wewe ni mnene.
Wewe mkubwa. Okay.
Kwa hiyo wamefurahi sana na wenyewe pia wako na furaha sana kwamba na sasa hivi tumepata, naona comments nyingi wanatumia DM, Mama J'adore umefanya kitu kizuri sana na sisi umetupatia uwanja, tumepata fursa.
Bana. Yeah.
Kwa hiyo mimi pia inaweka furaha moyoni mwangu sana.
Yeah. Mpango wa kuzunguka mikoani ukoje? Fursa unaipata watu wa Dar es Salaam tu hii. Kuna watu ambao wako huko Iringa, huko Mbeya.
Si unajua kila kitu ni hela, eh?
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza mdogo mdogo, lakini inshallah tutazunguka Tanzania nzima, kwa sababu nia yetu sisi ni kila Mtanzania, mwanamke wa Tanzania avae nguo ya brand ya J'adore, kwa sababu hii brand ni brand kubwa sana kwa Tanzania na tunajivunia kwa sababu inashonwa na Watanzania.
Okay. Oh yeah. Oh yeah.
Mimi ni mbunifu, lakini na wabunifu wengine nyuma yangu, na pia mafundi wote wanaotumika. Hakuna Mkongo, hakuna nani, hakuna nani, wote ni Watanzania.
Oh yeah.
Kwa hiyo tujivunie kilichokuwa cha kwetu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wanasema hamasa yangu au wish yangu ni kuona hii brand ya J'adore imetapakaa mpaka bibi wa kule kijijini amevaa brand ya J'adore na kujivunia kwamba hiki ni cha kwetu, hii ni brand yetu ambayo tumetengeneza hapa au tumezalisha hapa hapa nyumbani.
Oh yeah.
Hakuna Uturuki wala hakuna Mchina.
Oh.
Yeah.
E bwana, hakuna Uturuki wala hakuna Mchina. Muda unakimbia sana. Mimi nikupe nafasi utuambie cha mwisho ambacho unacho.
Cha mwisho ambacho nacho, kwanza niseme nawashukuru sana kwa wasichana wote waliojitokeza kwenye Plus Size Search.
Oh yeah. Okay.
Nawashukuru sana na nimefurahi kwamba mko na confidence kubwa, wamejitokeza kwa wingi.
Oh yeah.
Hiyo jambo limenifurahisha sana.
Okay.
Na la pili, naomba hata kama unanisikia sasa hivi popote ulipo, tafadhali sana naomba ungana nami kwenye kampeni yetu ya mwanafunzi mmoja uniform moja.
Oh yeah.
Changia sare ya shule ili kuifanya Tanzania yetu iwe mahali pazuri zaidi. Na kama niwe ni mama, hakikisha kwamba tayari ushanunua uniform za mwanao, lakini kuna mtoto mwingine pale nje hana uniform. Kwa hiyo nakuomba sana sana mamangu, unaweza ukaingia kwenye Instagram yangu ukani DM au ukachukua namba zangu za simu ili tuweze kuwanunulia vijana wetu uniform na waende shule kwa furaha.
Oh yeah. Bana, imenyoka sana hiyo. So kama ulikuwa una waza waza, basi hicho ambacho Kujuza J`adore kupitia Instagram pale, unaweza kuwasiliana naye pia kwa DM, then mambo mengine yakaendelea.